Kocha mpya ambaye tumeona kwamba Yanga Afrika kama kuna kitu fulani ambacho ametofautisha yeye dhidi ya yule kocha Minuno. Sawa, yes. Ameonyesha utofauti, sawa, kwamba hata sabu zake amefanya sabu zake zimemletea matunda, yani kwa matunda mazuri. Sawa. Ile goli ambayo akafunga yule mchezaji ambaye kwa ni tayari mchezaji ambaye kaingia katika sabu, lakini pia wameonyesha kuna vitu wameonyesha sana. Ndio maana nimesema kwamba huyu kocha tunamuona kwamba akiendelea kuwa hivi anaweza kuleta nao upinzani mkubwa sana katika nchi.
Unaiona Angola mtu?
Yanga amebadilika.
Anaiona Angola mtu?
Kwa mechi ya leo, msema kweli kipenzi cha Mungu. Sawa. Kwa mechi ya leo kwa kocha mpya ametambulishwa juzi na juzi kabisa nimemfuatilia, katambulishwa juzi, ina maana ndo kwanza ana siku ya pili. Lakini leo ameenda kuonyesha kwamba yeye ni kocha ambaye ana Lakini sasa Yes, ndo tunakuja hapa.
Kwa timu gani Malaika? ameonyesha kitu gani kwa timu gani?
Lakini sasa ndio maana nimesema awali siwezi kusema hana asilimia zaidi ya 51. Kwa leo ninampa asilimia 49. Namwachia mechi zinazofuata. Sawa?
Hapo sasa umeshaanza kuvuruga.
Mechi zinazofuata. Mechi zinazofuata akutane at least.
Umeanza kuvuruga.
Unajua nchi kuna timu ambazo ukikutana nazo unaonyesha kwamba ni kweli wewe una mwamba. Sawa, ukutane na Singida, ukutane na Azam, ukutane na mnyama Simba Sports Club.
Simba wa Yuda.
Mwamba. Sawa.
Ukutane na Simba mnyama.
Tafuta vitu vya kuzungumza. Kolo huwezi kufungwa mara sita. Bora Mtibwa ana ushindani.
Yes.
Ngoja, ngoja, mimi nataka ngoja
Usaliti. Alifungwa kwa usaliti, sio kwa timu.
Yes. Ngoja.
hebu subiri, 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 subiri.
Yuko sahihi, ngoja.
Simba amefariki kwa Yanga.
Yes,
Zungumza maneno bwana.
Ngoja tumwambie.
yuko sahihi. Kama mna nukuu, ngoja watu wa Yanga, kama mna nukuu niliwaeleza kwamba Simba lazima tukizungumza tuangalie kweli yeye Yanga ametushenyenta mara ngapi? Mara sita. Niliwapa saluti Yanga Afrika kwa tufunga mara sita, wala mimi sikuwapinga, ila nimesema kwamba
Kocha leo hakupata kiwango sahihi kwa mujibu wa
kocha leo ameonyesha kwa kiwango chake kwa mechi ya kwanza. Siwezi kumpa asilimia 51.
Sasa kama kocha mechi ya kwanza anacheza hivi, akikaa muda mrefu na timu huoni itakuwa hatari zaidi?
Yes, marahaba.
Hatari gani?
No, marahaba. Hicho ndio kitu ambacho kidogo mwandishi wewe utakuwa na hadi mbili wewe. Ndio kitu ambacho mimi nakizungumzia hapa. Sawa, kwamba sitaki kumjaji sana leo kocha. Nampa asilimia 49. Baada ya mechi mbili mbele. Sawa, niangalie performance yake. Je, zaidi ya leo na ijayo itakuwaje?
Haikutishi namna ambavyo inacheza sasa?
Siwezi kutishika, lazima mfahamu pale Simba pale tuna kocha anaitwa Meneja Pantev.
Ngoja, hebu unajua ngoja kwanza.
Oneshe matatu, onesha matatu.
Hebu sikiliza.
Kocha matatu.
Sikiliza, unajua Malaika toka morning na kuelekeza. Leo nimeshinda na wewe kukuelekeza kuhusu football.
Ndio.
Hata for this time unazungumza umekuwa umebadilika kwamba Malaika wa Simba ameanza kujua mpira. Lakini kuna wakati unaingia unapotea, nafikiri kwa sababu ya huyu bado hajaingia darasani. Leo nadhani umekaa hapa unamwangalia kocha mpya Pedro anavyoelekeza namna mpira utembee. Umemwona kuna wakati alimuita Dumbia. Kuna wakati alikaa na Prince Dube.
Ndio.
Bwana Prince Dube, usikate tamaa. This is football. Hapo unapokuwa unakosea ndo binadamu alivyo na ndivyo tulivyoumbwa. Umenielewa? Usikate tamaa. Kikubwa unatakiwa usaidie timu ipate nini? Matokeo. Leo unapokuwa unambeza kwamba Yanga tumepata matokeo kwenye timu ndogo, Mtibwa ndo mpinzani mkubwa kwa Yanga. Na nataka nikuwadhibitishie. Kama utakumbuka mwaka 2000 Yanga imekosa ubingwa dhidi ya Mtibwa.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Yanga imekosa ubingwa dhidi ya nani?
Mtibwa.
Ya Mtibwa. Na unajua mpaka dakika tunaenda kama 80. Yanga tunavaa fulana kwamba tunaanza kushangilia nini? Ubingwa.
Ubingwa.
Mwisho wa siku Mtibwa anageuza meza na anakuwa yeye bingwa.
Ndio.
Sisi tunakosa ubingwa pale pale.
Ndio.
Leo tunakuja kuangalia anavyomsemea Simba ndio mpinzani halisi kwa Yanga. Simba ameshamnyima nini kwa Yanga? Simba ameshamnyima nini kwa Yanga? Swali la msingi.
Unataka kumaanisha kitu gani hapo chini?
Ngoja nikwambie. Mimi leo ninapokutana na Simba, niwe nahitaji alama tatu nachukua. Niwe nahitaji magoli nachukua. Niwe nahitaji ubingwa mbele yake nachukua. Umenielewa? Kwa Simba yeye anatafuta kipimo, yani kujijua yeye yuko sahihi, lazima acheze na Yanga. Umenielewa? Ila mimi ninavyotaka kujua mimi nimekuwa ni sahihi au si sahihi, natafuta timu kubwa. Mtibwa mimi namheshimu. Umenielewa? Yeah. Leo tumekuja hapa kucheza, ni watu ambao tunajuana kwamba huyu jamaa nikienda kwa masiala lazima atanijeruhi. Umenielewa? Yeah. Nini cha kufanya? Kwanza ni mheshimu, afu then nimshambulie kwa nidhamu kubwa, na ndio hicho kilichotusaidia wachezaji wetu walivyokuwa wamepata maelekezo ya kocha mkubwa. Yule sio kwamba meneja, unajua ametoka huko nje, anakuja hapa sio anatambulishwa kama meneja. Hatuelewi, kuna wengine wanasema meneja. Meneja wanakuweje wawili ndani ya klabu moja? Umenielewa? Inafahamika. Leo Pedro anakuja anakwambia Mmesikia kuna mafunzo ya makocha yanaanza mwezi wa 11, sio? Au hamjasikia? Mwezi wa 11 mafunzo ya ukocha si yanaanza?
Bwana Uchebe, umezungumza mengi sana.
Tumesikia.
Lolote la kumalizia?
Yanga bingwa.